Sabina Chege, unakuanga na utoto sana na ule mwingine naita Keige. Nyinyi uko na utoto sana. Kwa sababu gani nasema nyinyi uko na utoto? Nyinyi ulikuwa coalition ambao wanaitwa Azimio. Sawa, nyinyi uko na right kutoka kwa coalition inaitwa Azimio. Like a Jubilee Party or like a individual people. Ulitoka kwa Azimio organization like individual or like a party? Kama ulitoka as a party, ulisikizana kiparty ukaenda au ulitoka individual? Si nyinyi ulitoka individual ukaenda kuungana na Kenya Kwanza. So fanyeni vitu zenyu individual. Hata unaweza fungua chama zenyu individual. Unaweza fungua Jubilee Part 2 individual. Ho Jubilee, Jubilee New Jubilee individual. Si nyinyi ulitoka individual? Kiongozi yenyu Uhuru Kenyatta hajui kama nyinyi ulitoka? Na wewe ndio chairman wenyu, wewe ndio kiongozi wenyu. So kwa nini una mix vitu hapa, maragwe na mchele na nini? Si uko tu kwa straight kwa point. Nyinyi umechanganyikiwa. Unataka kuserve two masters. Na huwezi serve two masters. Unataka kuserve ukuwe position kwa jina, lakini ukuwe kwa serikali kwa roho. So chague moja. Kama uko kwa serikali kwa roho, kwa roho. Wacha kuwa kwa position kwa jina. Kwa sababu jina yako iko huku ndio upate hizo makiti za parliament. Ndio maana umeandika hii Twitter hapa inakuuma. Umeandika hivi: "I want to appeal to our party leader Uhuru. You are our leader. It is important you call all of us together. Let not let others members of others parties harass at harass at ODM took our position in parliament." Huyu mwanamke amechanganyikiwa sana. Hivi ndio maana masonko wanakulanga vitu kama haya. Umechanganyikiwa madam. You are not a politics. Unafaa uende act kipindi bila uko na ask kipindi. Sawa, si ule act tatausi. Ende act tausi. Hata sura yako ni ya kipindi. Kwa sababu gani? Sikia bila unasema ya. "I want to appeal to our party leader Uhuru. You are our leader. It is important you call us together. Let's not let others members of others parties harass us. ODM took our position in parliament." Anasema hivi, yes, anaomba Uhuru ambao ni party leader yao awaite wote together, they talk like one family, waongee kama family moja. Wasikubali watu wengine wa chama zingine wakuje wasumbue hao au wafanye madharau. Akapea example ODM, akapea ODM wamechukua viti zao ya parliament. Unajua naongea vitu gani? Wamenyang'anywa majority leader, minority leader, whatever, hizo maviti iko kwa parliament. Kwa sababu gani wa ODM wamenyang'anywa? Kwa sababu gani? Walideclare individual, sisi tumeenda Kenya Kwanza. Sisi wameenda Kenya Kwanza, wameungana na chama pana, sisi tunafanya kazi na serikali. So wewe uko opposition na umeshakubali kufanya kazi na serikali, so unataka vitu pewe nini? Si hiyo ndio advantage Ruto alipata ya kupiga Raila vita, akisemaje mambo ya handshake. Uhuru na Raila alifanya handshake, Uhuru alimeza opposition, so ndio walipea akasema Raila ni project yo Uhuru, si ni hivyo tu? So huyu mwanamke anajaribu kufanya vitu kama hii. Niseme Sabina Chege ni bwana yangu, ni bibi yangu, unanipata? Kitu anajaribu kufanya ni bibi yangu, sawa? Yeye ni bibi yangu kwa nyumba, amezaa watoto, si ndio? Anasema kama yeye ni bibi yangu, unanipata? Kama tumekosana wala hatujakosana, nimpee ruhusa kulala kwa ile ex wake au ni ex boyfriend yake au ni rafiki yake mwanaume. Unasikia bila nasema yeye ni bibi yangu, atanipikia chakula nini nini, lakini saa ya kulala nipee aende alale Kwa ile mwanamume mwingine. Hiyo ndio kitu anajaribu tuambia hapa, anasema hawa ni members ya Azimio, mnanipata? Hizo position wamepewa kama Azimio, lakini sasa anafanya kazi na serikali.